Mkuu wa polisi nchini Haiti ameapa wataanza operesheni hivi karibuni dhidi ya magenge yenye nguvu yanayoshambulia nchi hiyo. Amesema watashirikiana kwa pamoja na kikosi cha Kenya kilichotumwa kuwasaidia.
We have a job which we have committed to do, and we must do it to the best of our ability and strive for success. The job is to ensure there's restoration of peace throughout Haiti. As we endeavor to execute our mandate, we seek support of the locals, Haitian authorities, the media, and the international community to guarantee mission success.
Kwa miaka mingi, Haiti imekuwa chini ya magenge ya watu wenye silaha ambayo sasa yanadhibiti asilimia 80 ya mji mkuu wa Port-au-Prince na pia barabara kuu katika nchi hiyo maskini ya Caribbean. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi mwishoni mwa Februari wakati makundi yenye silaha yalipoanzisha mashambulizi yaliyoratibiwa huko Port-au-Prince yakisema yalitaka kumpindua waziri mkuu wa wakati huo Ariel Henry. Hatimaye alikubali kuachia ngazi na kukabidhi mamlaka ya utendaji kwa baraza la mpito ambalo limemtaja waziri mkuu wa muda na serikali. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliidhinisha kikosi cha usalama cha kimataifa kinachoongozwa na Kenya mwaka jana, lakini kilikabiliwa na ucheleweshwaji wa miezi kadhaa kutokana na changamoto za mahakama mjini Nairobi na kisha msukosuko wa kisiasa kuhusu kujiuzulu kwa Henry. Kikosi cha kwanza cha wanajeshi 200 wa Kenya kiliwasili mnamo Juni tarehe 25 mwaka 2024. Maafisa wa Haiti na timu ya Kenya wanafanya mashauriano kuhusu jinsi ya kushughulikia ghasia za magenge.
Nous te
Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.
avec planification pour nous aborder.